Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Queen Darleen pamoja na Juma Lokole. Queen Darleen sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anarusha tu maneno kwenye page yake ya TikTok na page yake ya Instagram. Ameshakuwa ni mtu ambaye ni Mswahili Swahili wanasema watu. Watu wanamwambia kwamba siku hizi bana umeachwa na Isiaka, haueleweki, mambo yako hayaeleweki kabisa. Lakini anakwambia yeye aliamua kupumzisha nafsi yake kutoka kwa Isiaka kwa sababu aliona mambo yazidi kuwa mengi, watu wanamshambulia sana. Akasema isiwe kesi, acha nijitoe kwenye mahusiano haya, akamwachia Sabla. Kwa Sabla sasa hivi ndo anakomaa na mume wake Isiaka, lakini Queen Darleen haonekani naye. Sasa licha kuwa haonekani na Isiaka Mtolo, lakini yeye yuko bize kuchamba watu. Siku hizi unaambiwa kwamba mara anachukua waume za watu, mara anachukua maboyfriend wa watu. Kwa hicho kitu ndo skendo alizonazo dada yetu huyu Queen Darleen. Sasa kupitia kurasa yake wa TikTok kuna video hapa ameweza kuposti akiwa anaongelea kwamba kuna wanawake ambao wanalalamika kwamba oh, mnatuchukulia waume zetu, mnatuchukulia waume zetu, kwani sisi unataka tuchukue kina nani? Kwani sisi sio wanawake? Kwani sisi sio binadamu? Kwa hiyo anakuambia kwamba ataendelea kufanya hicho kitu kwa sababu yeye ni binadamu, atachukua mume wa mtu kwa sababu yeye pia ni mtu. Umeona? Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo ameweza kuiposti kwenye page yake ya TikTok, afu Juma Lokole akaja akaichukua na akapita nayo kwenye page yake ya Instagram.
Unamsikianga wewe? Ndoa yake imemshinda, kazi kuchukua wanaume za watu. Kwani mimi mnyama? Mimi mnyama? Mimi mnyama? Nimeng'atuka. Utaka niendelee kukaa hivyo hivyo kama wewe mjinga? Kutwa kucha nalalamika, mwanaume ananieleza, mwanaume ananipelekesha, atanigombanisha na watu, katika kutembea na fulani, marafiki zangu wote kamaliza. Nani ataka hizo fedhea? Taila kama wewe ndio utataka hizo fedhea, lakini watu wanaojielewa hakuna atakayetaka hizo fedhea. Afu wanaume siku hizi wanaogopa kukwambieni ukweli. Mwingine anaambia wewe mshikaji unamtesa udemu, si muache. Anamwambia ah, nimwache niroge. Wachawi mmezidi uchawi, mmezidi kuroga. Wanaume wanaogopa kuwaacheni kwa sababu nyinyi mnawaroga. Punguzeni kuwaroga watoto za mama mkwe, wanachoka na wanajua kama ni wachawi. Jamani.
Kama tutaka kuangalia video, akaja akasema kwamba Juma Lokole, nadhani mmemsikia dada yenu, kuna ujumbe wenu huku, watu ambao mko kwenye ndoa mnaomsema Queen Darleen, mnaosema watu ambao wanachukua waume zenu, kuna ujumbe wenu huku kwa dada yenu Queen Darleen. Wasema huyu anafaa kuigiza kuwa chizi, wasema kichwa kama kiti cha baskeli. Wasema samani hapo alikuwa anabana nini jamani? Huyu mwanamke ameshakuwa wa hovyo sana, toka ameachwa na Isiaka akili yake haiko sawa kabisa. Wasema da, jenereta lilikuwa ni zima kabisa hili, toka Isiaka amelichukua limeshakuwa la hovyo, na sasa hivi hana hata akili, hata hajielewi kabisa hata anachokifanya ni nini. Wasema hizo nywele au katani mpaka huku naumia mimi. Wasema kwamba anasahau alivyokuwa na Isiaka na zile meseji zake kwamba mume wake peke yake. Sasa hivi amemkuta, dunia imegeuka, amebaki kuchukua mabwana za watu. Wengine tumeshamwachia tu, tumeshamwachia afanye kile anachojisikia, lakini kifupi ni kwamba ameshaishiwa kabisa, hana issue tena huyu. Wasema Isiaka njoo beba mkeo, sasa hivi kageuka motivational speaker. Ila Queen Darleen bana hana uzuri kabisa, kashazeeka pia. Yes, of course Queen Darleen umri umeenda sana, miaka 41 sasa hivi. Unaona umri umeenda, si mdogo, si mdogo, ni mzee tunaweza kusema, anaelekea kwenye uzee kabisa. Lakini sema tu ndio hivyo kwa sababu ni mastaa na maisha yao ambao wanaishi ni ya star, wanaamua kujiweka sometimes naked, hawavai nguo nzuri za kujistiri, lakini umri wao umekwenda sana. Tukizungumzia madada ambao wanaonekana ni wadogo lakini umri umekwenda, Queen Darleen, Mange Kimambi, Zari the Boss Lady wamekwenda umri wao, lakini bado wanaonekana ni wadogo, miaka 40 plus. Wasema Isiaka anakutesa, unaumia sana wewe, umeshaachwa, umebaki tu kubwabwaja sasa hivi. Wasema mapenzi jamani yanaweza kukuvua nguo kama kichaa alokosa mwelekeo. Queen Darleen alikuwa mkimya na alikuwa hasemi chochote. Sasa hivi miaka zinazidi kwenda, anazidi kuchanganyikiwa, ni kwa sababu tu ya msongo wa mawazo. Yaani huyu anateswa na mapenzi, hicho tu ndo nachojua mimi. Wasa kwamba wanaume bwana wana kauli nyingi za kuwawini wanawake. Utasikia anakwambia da, unajua yule siwezi kumwacha kwa sababu nimezaa naye, mara sijui ataniroga, mara sijui ni chaguo la bibi, lakini kiuhalisia ni kwamba anakuwa anampenda. Short and clear, ni hivyo tu. Wewe sasa hivi umeshindwa kumove kwa sababu ya Isiaka kurudi kwa Sabla. Kipindi hicho ulikuwa unamcheka Sabla kwa sababu alikuwa hajapata mtoto, na Mungu amemjalia akapata mtoto na ndoa ikakugeukia, mwanaume akakuacha na akarudi kwa mkewe. Sasa yamekukuta, unabaki kujionyesha mtandaoni kwamba uko sawa, lakini you are not happy at all. Wasi kwamba huyu kayasema hayo alipokuwa ndani ya ndoa. Hebu jishtukie, jishtukie mwenyewe, umeroga we, lakini wapi, kibao kimekugeukia, ndio umegeuka motivation speaker, utaongea sana. Hebu kaa chini, jifikirie, jifikirie kwanza ulipokosea ni wapi. Kamwombe msamaha mume wako Isiaka, atakusamehe tu, mimi naamini. Lakini kwa sasa hivi hauna mvuto wowote Queen. Kwamba ameroga sana mwanaume amrudie, lakini mambo yakagoma. Amefanya kila kitu, amejaribu kila njia, labda Isiaka atarudi, lakini wapi. Na Queen Darleen alikuwa ni mnyenyekevu sana kwenye ndoa yake. Kipindi fulani alikuwa anahojiwa kwenye kipindi cha Mashamshamu pale Wasafi, akawa akitaka kuongea hadi amuulize mume wake, mume wangu niongee. Mume wake akasema ya ongea. Anaongea, anaongea, basi naongea, mume wangu niongee na hiki. Kwa hiyo maana yake alikuwa anajifanya mnyenyekevu sana, lakini mambo yameenda vice versa, na sasa hivi naona amekuwa ni motivation speaker, msemo wa watu. Wasa kwamba huyu hukuyasema hayo ulipokuwa ndani ya ndoa, hebu jishtukie basi, mwenyewe umeroga we, lakini wapi. Wasa kwamba hizo nywele sasa, jamani, shoga yangu, utafikiri ndege alinyonyolewa manyoya. Wasema nilifikiri matusi. Wasema kwamba kweli karogwa muuza viazi Kariakoo, kafumaniwa na mkewe, kaambiwa kama mimi sio Mwanahamisi tutaona kama ulikuwa unauza gunia moja kwa siku utauza sado moja. Mwisho wa siku na hilo sado litakosekana kabisa na utarudi na viazi vyako nyumbani. Wasema kwamba kwa hiyo Simba anaogopa kurogwa kwa Zuchu. Wasema kumbe kesho na mimi nibane vinywele vyangu kama Queen Darleen. Wasema kwani huyu mwanamke siku hizi yuko wapi? Wasafi haonekani na kwake pia inaonekana hayupo. Kwani Queen Darleen anapitia magumu gani? Tuambieni basi kina Juma ambao mnaishi naye karibu. Wasema kwamba nguo ya kwazima haistiri ma. Wasema kama yeye alivyoroga nguvu za dawa zimeisha, sasa anatupa ushauri kwa nini asiseme tu acheni mapenzi ya dawa, mapenzi ya dawa hayadumu. Wasema kaona hatakiwi, anasingizia uchawi. Mwanaume yeyote hawezi kumwacha mwanamke mwenye akili hata achepuke vipi. Yeye kaacha akaonekana hana kitu kichwani, lakini Isiaka anaonekana bado anampenda Sabla kwa sababu ameanza naye kitambo sana. Yes, Sabla amekaa na mume wake miaka 13, miaka 12, mwaka wa 12 ndo anapata mimba. Kwa maana yake amemvumilia sana, amemvumilia na mambo mengi hadi kufikia hatua anakuja kupata mtoto. Mwanaume akabidi arejee tena kwa mke wake kwa sababu wamevumiliana mambo mengi. Aliamua kuoa kwa sababu aliona kwamba mimi nisipooa mapema naweza nikafa bila mtoto. Akaamua kwenda kuoa mwanamke mwingine ambaye ndo Queen Darleen, akawa mke wa pili. Lakini baada ya siku Queen Darleen anapata mtoto, na pia mwanadada huyu naye pia akawa amepata mtoto. Kwa hiyo mwanaume akabidi arudi kwa mke wake kipenzi.